Kama wanafyatua mtu ambayo ako harmless, mtu hajakuja na silaha. Ingekuwa wakati wa maandamano ya Raila Odinga, tungesema kwamba wakati huo watu walikuwa wanang'oa reli, wakati huo watu walikuwa wanabeba mawe, wanabeba sufuria, lakini saa hii mtu amebeba simu na kijana amebeba nini? Amebeba mask. Kwa nini watu kama hao? Why? Kwa nini wanauawa? Na tukikuja tukiongelea mambo ya vijana, mustakabali wa vijana ni kwamba vijana wameerevuka, wako sasa na akili, wanaweza jua kizuri na kibaya. That's why bado hawawezi tishwa. Hata tukiweka maandamano ingine, GEN Z bado watatoka. Wacha serikali, nimesikia William Ruto akisema kwamba ipige risasi miguu. Inataka ipige vijana walemae, watasaidia aje familia zao? Watakimu aje familia and the parents? So Rashid, sisi, mimi kama mmoja wao wa GEN Z, bado tukiendelea kuona serikali inaenda mbaya, bado sisi tutasimama na wananchi.